Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuwa na sisi mara zote. Endeleeni kusubscribe mpate habari zote kubwa ambazo zitaendelea kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ambazo hata nyinyi wenyewe mnaweza msitegemee, lakini hapa Original East Media kama kawaida yetu mtazipata exclusively kabisa, tena zikiwa bado za moto kabisa. Na kwa muda huu nawasogezea story ambayo imetengeneza headline sana, story ambayo imetengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha dada wa kwake Diamond Platnumz. Kwa muda huu namzungumzia Esma Platnumz ambaye amekaa siku kadhaa hivi bila kuposti, na so baada ya kurudi kwenye ukurasa wa Instagram akaamua kuposti picha yake moja hivi, lakini akaiambatanisha na caption fulani hivi ambayo aliuliza kuna habari gani, maana muda mrefu hajakuwepo, na so akaona aulize habari gani mpya ambayo ipo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini bana amechokoza nyuki na mashabiki wakamvaa kinoma sana, wengi wakitaka kujua mustakabali wa ndoa yake, kwa sababu tayari kumesha kuwepo na stori nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimhusu bibie Esma Platnumz na ndoa yake kufika mwisho na vitu vingi kuharibika. Lakini pia design fulani kama yeye Esma Platnumz ameweza kuziconfirm story ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha yeye kuachana na mumewe Msizwa, na hii ni kwa sababu ya yale majibu yake ambayo alikuwa akiwajibu watu kwenye comments section, na kusomea baadhi ya comments za kwake Esma Platnumz akijibizana na mashabiki ili uweze kuelewa kile ambacho ninakimaanisha katika stori hii. Kuna shabiki huyu mmoja aliweza kumuuliza, nasikia ndoa imevunjika, na Esma Platnumz akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwani ilikuwa ni chupa ya chai ama kikombe cha udongo? Design fulani kama Esma anajibu kwa kupaniki hivi, akionyesha kabisa dhahiri hajapendezwa na maswali ya mashabiki cause kile ambacho kinaendelea anakijua mwenyewe. Kuna mwingine huyu alimwambia Esma, mwingine huyo akauliza, nasikia umeachwa na Msizwa na upo nyumbani kwenu, na Esma Platnumz akamjibu, niko eda, ikiisha naolewa tena, nyota bado ipo, alafu raha ya Muislamu ukiachika unaenda eda, ndoa nyingine inakuja, basi raha tupu. Maneno ya Esma Platnumz akionyesha vile ambavyo amepaniki baada ya kuulizwa kuhusiana na ndoa yake. Lakini mwingine akamuuliza, mbona kama umezeeka ghafla hivi? Na yeye akamjibu, nina stresi kama zote. Maneno ya Esma Platnumz akiendelea kuonyesha vile ambavyo amepaniki, na of course design fulani kama ameconfirm kwamba ni kweli kaachwa, ndio maana majibu yake yamekuwa short and clear. Lakini kuna huyu mwingine bana aliweza kumwambia Esma Platnumz, nasikia habari ni kwamba umeachika, ndio maana tunashangaa na kufurahia hapa mjini. Na akamjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwani mimi ndo wa kwanza? Na kuna mwingine akasema habari ni kwamba bado unamwaza Petman, ukilala unamuota na kutaja jina lake. Huyu akamjibu kwa kumwambia Petman mdogo ni naye, nikimwaza na mkumbatia kwa raha zangu. Yakawa mazito kwenye mitandao ya kijamii. Na kuna mwingine akamwambia kuna habari ya Peti alisema Esma anamuweza yeye tu, na yeye Esma akamjibu tunawezana, sio yeye anayeniweza mimi tu. Maneno mazito haya kutoka kwa Esma Platnumz akizidi kuonyesha mashabiki vile alivyopaniki, kwa sababu kile wanachomwambia ni cha ukweli, tena ukweli mtupu. Kuna mwingine akamwambia shabiki huyu huyu mwingine akamwambia jamani, ndoa juzi tu tayari kesha achika, kumbe hata masuperstar wanakuwa wanaachwa. Akaambiwa kwani hii ndoa ni ya Kikristo, utasikia kifo kitawatenganishe, sie mkiwa mnawaona waozeshaji utasikia mnasema Mungu akipenda mzeeshane, au ukiona hivyo hajapenda. Esma ameendelea kuwajibu majibu kama yote mashabiki, akiwadhihirishia kabisa kwamba yeye kuachwa kwake sio dili, kwa sababu ana uwezo wa kuolewa tena na tena na tena na tena. Kuna huyu akamwambia nasikia ndoa imevunjika, na yeye akamjibu short and clear, imedie in peace, akimaanisha imekufa kwa amani kama zote. Lakini huyu akamuuliza kuhusiana na ishu ya ujauzito wake kwa kumuuliza nasikia u mjamzito, akasema ndiyo, ujauzito ninao, tena nafurahia vizuri sana hata kama nimeachwa. Esma kaconfirm kuachika, japo ni kiutani utani, lakini design fulani kama amemaanisha kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yake. That's why pia panic imekuwa on top, yani on the peak, kumaanisha kabisa tunachokisema wambea mitandaoni ni cha kweli, tena ukweli mtupu. Tupo hapa tukiendelea kufuatilia zaidi, stiki na sisi utafahamu vyote na usivyotarajia kuvijua hapa hapa, kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupewa update habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.